Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari Boss Lady. Inavyoonekana ni kwamba wabongo wamemisi familia yake, familia kutoka kwa Diamond Platnumz, familia ya Mama Dangote imemisi.
Familia. Na sio wabongo.
Wabongo hawezi akamisi eti
Ni Zari waumisi wabongo kwamba mashabiki zake wapo ambao ni wabongo wanaumisi, lakini tukisema wabongo wote na changamoto sana wezi, kuna watu wanampinga na wanamkataa kabisa.
Wanaweza katukana Unajua tena alipoenda live ndugu yangu, baada ya kusema kwamba
Mnalala mablanketi yana cockroach.
wabongo mnalala kwenye blanketi yenye cockroach, mtu mmoja akasema ni bora ulale kwenye blanketi yenye mende kuliko blanketi yenye cockroach.
Kwa maana yake ni vitu vitu tofauti anamaanisha yeye.
Unajua Zari bwana, kila akienda live lazima kuna kaneno ambako Watanzania wanabakishiwa nako
Anaacha ambao katadumu.
mpaka katadumu. Kwenye live iliyopitaga ile ilikuwa ya ile mwaka jana ile.
Ile mwaka jana.
Zote za mwaka zote hii mwaka huu ya mwaka jana ile ilikuwa ni vitoto vyenyu havina akili.
Hii mwaka huu. Havina confidence, havijiamini,
Watu wakafanya interview nyingi.
Mmezaa vitoto havijiamini, havina confidence. Mimi mwanangu anaweza kaenda sehemu yoyote akaongea vitu bila, yani akaongea mambo mengi sana kwamba Tiffah anaweza akasimama sehemu yoyote.
Mjikaribishe.
Mjikaribishe mashemeji. Yani nyie mnaniboa nyie kwa kweli, yani nyie.
Anapoa.
Anaanza kuwa mpole tena. Yani nyie mawifi, nyie mashemeji.
Yaani akikaribia kumaliza live amalizi kwa hasira.
Ya anakuwa anaanza anashusha hasira zake nini mdogo mdogo nini.
Sema mama yuko vizuri, anajua ana ile communication skill kwamba mtu kama umeanza kumpa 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 kumpa, mwishoni muonekane kwamba si kwa ubaya, haujamchukia.
Mwishoni ulegeze. Alafu nakwambia ndio maana nasema hata yeye usichukulie ni negative sana. Chukua tu kama kitu cha kawaida, tunarekebisha, tunakumbushana kwamba umezingua sehemu, acha niwape kidogo dozi yenu. Kwa maana yake hapa tena tutegemee Zari tena kumuona anaingia live hata mwezi wa 7 hivi wa 8. Wakimzingua hapa katikati anaweza kaingia hata kesho. Akimzingua hata leo, kesho anaingia. Anawachana tu, anaweza kasikilizia kwanza waongee wawe wengi ili akija kuwa na time anawachana. Ni wa moto tayari sana.
Aisee, ni hatari sana. E bwana, iko hivi, naona hapa familia ya Diamond Platnumz, Uncle Shamte na Mama Dangote wamemisi bwana Zari the Boss Lady. Wamemisi labda ucheshi wake nini, unajua zile ucheshi wa watoto.
Okay.
Hebu tuangalie hapo video ambayo wameweza kuiposti, alafu tuje tuzungumze.
Hello. Oh, wanaweza wa .com.
Anachukua kweli. Yaani kavizia kajua kabisa kinachoendelea nini.
Hello. Do it again. Do it again, Baba. Hello. Village boy. Come. Hello. Come, village boy. Baba. Come, my village boy.
So kama ambavyo umetoka kutazama, inaonekana kabisa kwamba hawa watu bwana wamemisi sana.
Alafu kibaya zaidi Uncle Shamte, unajua kipindi kile Zari kafika Bongo, aliweza kuandika ujumbe mrefu sana, akasema huwa sipendi sana kuingilia mahusiano ya watu, lakini mimi naamini kati ya Diamond na Zari kuna kitu ambacho Mungu kawapangia nyie. Unaona, naomba kiwe kitimie. Unaona, kwa maana yake unaona sasa Uncle Shamte anatamani Zari the Boss Lady awe mke halali ya Mondi.
Ndo wachonganishi.
Amna, so, sio mimi, yale maneno kwa ya Uncle Shamte alioandika kipindi kile kwamba sipendi kuingilia mahusiano ya watu, lakini kwa hili ya tuliwapa.
Hata wale tuliwapa.
Kwa hiyo mimi nakukumbusha, ndio maana nakwambia hivi Uncle Shamte yeye huenda anatamani kabisa one day amuone Diamond na Zari wakiwa wote. Yaani wakiwa wote kabisa kama mke na mume, watu wakina Uncle Shamte wanaenda kumtembelea, wanakuwa sasa sawa tuko tunapita watu waone bana, tupone baba nini? Afu wanaondoka zao. Kwa hiyo ni vizuri pia kama mzazi unamwombea, unaombea kitu kama kile. Yaani unajua mambo ya ndoa ni mambo ya baraka na heri. Yaani ukiona kama mzazi anatamani, anawishi mwanangu japokuwa sio mtoto wake wa kumzaa, yeye anatamani Diamond awe na Zari the Boss Lady.
Kitu kizuri sana. Mimi naamini ipo siku mambo yatabadilika, lakini siku itakuwa hata ifanyike mwaka huu, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda hivi, miaka inazidi kusonga, Zari anakuwa na miaka 40, atafikisha miaka 40, mwaka huu atafikisha miaka 41, Diamond atafikisha miaka 32. Kwa hiyo itafikia tu afanye maamuzi mapema, kama anamweka ndani amweke, si tujue kwamba Diamond aga yupo na Zari the Boss Lady. Sasa Diamond sasa hivi, kwa sababu ukifikia mwezi wa tatu hivi, kwenye mwezi wa pili hivi mwishoni wa tatu, Diamond atakuwa anakamilisha mwaka mzima yupo single. Soon tu hapa. Ya, toka Tanasha ameondoka hajawahi kuwa na tutaamini Diamond mpaka sasa hivi hana mwanamke mwingine kweli?
Kwani kuna tatizo gani? Mbona mimi nipo single?
Upo single. Mara unaambia umeoa. Jamani waje. Huyu hana mke, huyu hajaoa mpaka sasa hivi. Yupo single, ila mimi kidogo ndo nimebahatika kuwa na mwanamke.
Kwa sababu unajua Diamond asivi anakimbilia kuoa ili nini? Ana watoto.
Okay. Lakini kuwa na mwanamke
Uchawi Waswahili wanasema uchawi ni watoto.
hamna, unajua kuwa na mwanamke kidogo kunaongeza status fulani katika familia yako, heshima fulani katika jamii, na pia unaheshimika kwamba ana mke bana yule kijana.
Heshima. Familia au jamii.
Lakini sasa hivi ukionekana yani huna mwanamke afu umri umeenda, sasa una watoto lakini huna mke, unachukua tu bado kijana huyu bado ujana unamsumbua huyu kijana huyu bado sio cheki hana hata mke, kwa huyu hana hata majukumu.
Ujana unamsumbua.
Yani unasinga hata kama una majukumu mengi kuliko
Hivi kwani mwanamke yani anakupa yani akili gani ya ziada ya kukuheshimisha?
unaheshimika kwa jamii.
Kwa wanapojua au tu ile kitu cha kuweza kukaa, kitendo cha kuweza kukaa na mwanamke alafu kadumu naye, wanajua I saw wewe una akili.
Kukaa na yani manake una akili, yani manake unamlea mtu fulani, unalea mtoto wa watu, unaishi naye, yani ndio kila kitu pale. Yani hata wazazi wake wanasema da, yeye kijana yuko vizuri bana.
Je, wale ambao wanawake wanawapanda kichwani waume zao,
Wana sasa wao si ndio viburi.
bado yule mwanamume ataheshimika tu wakati akifika nyumbani anapigwa mabanzi?
Yani vile sio inakuwa ni siri ya ndani, lakini nje unajua kama huyu hapo ukamuoa.
Je, hata nje anajua hapo natembezewa mabanzi.
Sasa hapo ikishajulikana kwa nje si inabidi sasa ujikatae uhame hata mtaa, kama umepanga basi uhame huo mtaa, hamia mtaa mwingine kabisa. Lakini inakuwa heshima hauheshimiki.
Kwa hiyo pale heshima inakuwa haipo sasa. Kwa sababu ndio unasikia utatueleza nini wewe hata mke wako anakupelekesha.
Sasa anapigagwa huyu. Kila siku unapigwa macho. Juzi nimesikia umenigwa pale ukuta, nimekuta ukutani umekandamizwa unataka kukata roho, alafu unaongea nini wewe? Una mke gani unajisifia una mke wakati kila siku mwanamke anakupelekesha, mara osha vyombo, fuata maji, si nini vita. Kwa maana yake inakuwa sio ushikaji. Ila mwanamke kidogo anakuongezea status fulani kwa jamii kwamba huyu kijana ana mke bana huyu.
Basi amweke ndani.
Huyu kijana bana ana si ndio yule binti yake yule mke wake yule mzuri mzuri yule. Huyu kumbe ndio huyu. Kijana kako safi sana. Mwanamke afu ana heshima yule, afu na kijana yuko vizuri. Unajiongezea ni heshima kwa jamii. So mimi nishaoa.
No, wewe sasa sio unatoa ushauri tu.
Mimi na mke, mimi na mke na suni napata mtoto. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana, Mungu akaweza kunibariki. Kwa hiyo ni vizuri sana. Kwa hiyo hata wale ambao vijana wenzangu ambao hawajaoa, usiwaze sana maisha, tambulishaje mtoto wa watu, mimi sina vyanzo, sina nini, sina vyeti, hela itakuwaje? Wewe pambana unachokipata chochote, hata kula mwanamke, ili mradi tu akulizie, alizike kwamba mwisho.
Wanasema kwamba unachokula wewe ndo atakula yeye.
Naye atakula hicho hicho. Kama na
Kutaga wale washauri ambao wanakusisitiza wewe. Utamlisha nini mzee? Wewe unakula nini?
unakulaga nini? Kwa unachokula wewe, kama unakulaga ndazi moja, mtagawana ile ndazi moja, atakuwa mtakunywa na maji, mtalala. Wewe mtoto wa watu unakutana kufa, mtoto wa watu upate kesi umeua mtu kafunge miaka 30, kumbe amekufa na njaa.
Wanawake wa sasa hivi. Wanawake
Kwa wanawake asili kwanza kumpata hivyo ni kwa changamoto. Changamoto sana. Ila wapo wa kuvumilia, analala njaa, anafanyeje wakati naona hapa siwezi.
waje. Kuvumilia shida.
Yaani nivumilie kulala njaa nyumbani wakati nilikuwa nakula. Nyumbani sijaoa baba, Sijaoa nyumbani, kama nilaza njaa mimi naondoka. Si ni wachache sana kuwapata.
Mwanamke tu hivyo ni hatari kwa kwamba nyumbani sijaua. Hatari sana.
Nyumbani sijaoa mimi, taondoka muda wote, usinipelekeshe. Si nini?
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wale bado hujasubscribe, bofanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.